Okay, nikukaribishe sana katika programu yetu ya siku ya leo. Leo nataka nizungumzie mambo 8 ambayo ya kufikirisha wewe kuingia katika kilimo hiki. Kwa majina naitwa Ahazi Ngessy, ndio nitakaokuwa nakuletea programu hii. Nataka tuangalie faida 8 au mambo 8 ya msingi ambayo yanapaswa kukufikirisha wewe kufikiri kuingia katika kilimo cha namna hii. Nikisema kilimo cha namna hii, kama unavyoweza kuona, hiki ni kilimo cha mifuko. Unaweza kuona kilimo cha mifuko. Unaweza kuona huu ni mfuko wetu wa kwanza kabisa. Wakati tumeanza kuzalisha mboga yetu, tulianza na mfuko huu mmoja. Baada ya kuona tumefanikiwa katika huu mfuko mmoja, tukaongeza mfuko wa pili ambao kawa ndio huu hapa. Na huu mfuko wa pili tumeweka vitunguu, tumeweka na mboga mboga. Na sababu ya hichi kitunguu ni nini? Harufu ya hichi kitunguu inasaidia au inazuia wadudu wanaokuja kutoboa mboga zetu. Lakini pia tukaotesha mfuko wa tatu, na lengo letu ilikuwa ni kujaribu aina nyingine ya mboga ambayo inaweza ikafaa. Basi tukaweka salo, nafikiri unaiona hii ndio salo yetu, lakini pia tukawa tumechanganya na spinach yetu ambapo ndio focus yetu kubwa. Lakini baada ya kuwa tumeotesha hii mifuko mitatu, tukasema tuongeze mifuko mingine, tukaleta mfuko huu hapa. Huu hauna muda mrefu sana, kama unavyoweza kuona mboga zake bado ni changa, una kama wiki 3 toka tumeuotesha. Lakini pia tukaongeza mfuko wa tano, na huu mfuko wa tano na wenyewe una kama wiki 3. Sasa leo hii natamani nikuletee somo muhimu sana, natamani ni tujifunze mambo 8 ya msingi sana ambayo yatakufanya ufikirie kuanzisha kilimo kama hiki. Katika kilimo kuna aina mbili unaweza ukatumia kulima. Kuna kitu kinaitwa vertical gardening, yani kwamba tunatumia bustani za kwenda juu. Lakini pia tuna horizontal gardening. Horizontal gardening maana yake unaotesha au unazalisha mboga yako kwa kwenda chini, yani kwa ulalo. Sasa sisi tuna encourage kufanya vertical gardening kama unavyoweza kuona, yani kilimo cha magunia au kilimo cha kwenda juu. Kwa sababu gani? Ziko sababu 8 ambazo natamani uweze kujifunza. Sababu ya kwanza kabisa ambayo tunahamasisha ni kwa sababu nguvu kazi ni ndogo. Sababu ya kwanza, nguvu kazi ni ndogo. Ukiangalia kilimo hiki hakihitaji utumie nguvu kubwa sana kwenye kupalilia. Kwa mfano kama ukiangalia hapa, hakuna magugu kama unavyoweza kuona. Shina limetoka ndio hili hapa, hakuna nyasi hapa. Labda kama ni jani kama hili, kama unavyoweza kuliona, labda tutaling'oa tu, kwa hiyo hutatumia nguvu kazi kubwa. Labda kama ni hapa juu pia, pana sehemu ya kung'olea ng'olea, labda tukikuonyesha hii hapa bustani yetu ambayo bado ni changa, labda unaona ni vitu kama hivi. Kwa hivi havitakugharimu nguvu kubwa sana. Kwa nguvu kazi ni kidogo ikilinganishwa na kilimo kile ambacho tumekizoea, kilimo cha horizontal au kilimo cha kulala. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka ufikirie ni kwamba nguvu kazi ni ndogo sana. Jambo la pili ambalo nataka uweze kulifikiria, hii bustani yetu inatumia kiasi kidogo sana cha maji. Inatumia kiasi kidogo cha maji kwa sababu kupitia mfumo tunaotengeneza hii bustani tunamwagilia sehemu moja tu, tunaweka maji sehemu moja tu. Kwa mfano unaweza ukaweka maji hapa juu na bustani yote ikapata maji. Tofauti kama ungetumia horizontal gardening, manake kile kilimo cha horizontal kinachokuja kutokea ni kwamba unatakiwa utumie maji kiasi kikubwa. Tunajua kuna watu wanaishi mjini, kuna watu wanakaa eneo ambalo upatikanaji wa maji ni mgumu, lakini pia fikiria msimu wa kiangazi. Ni msimu ambao hakuna maji, manake ukame unakuwa mkubwa na mahitaji ya mboga yanakuwa makubwa sana. Kama utapata ujuzi na mbinu za namna ya kuzalisha kilimo hiki, manake unao uwezo mkubwa wa kusevu na wa kuokoa gharama ya maji. Nafikiri sasa umepata idea. Jambo la tatu, kwa nini ufikirie kilimo cha aina hii, kilimo cha magunia au vertical gardening, ni kwa sababu eneo dogo, kazi kubwa. Hauhitaji kuwa na shamba ili uweze kuanzisha kilimo hiki. Unahitaji kuwa na uchochoro tu, ule uchochoro wako mdogo tu, ukaweka gunia lako na bado ukapata mboga ya kutosha. Fikiria kwa mfano gunia kama hili hapa, kama vile ambavyo unaweza kuliona limejaa mboga. Gunia kama hili kama unavyoweza kuona limejaa mboga, maanake ni kwamba linaweza likakaa sehemu ndogo tu. Haya, ukafikiria tena gunia kama hili limejaa mboga likakaa sehemu ndogo, na ukafikiria gunia kama hili. Hebu nikuulize swali, ukiangalia hapa kutoka gunia la kwanza kwenda gunia la pili pana umbali wa hatua moja, lakini gunia pia la kwanza la pili kwenda la tatu umbali ni wa hatua moja. Ina maana kumbe kama katika eneo lako utakalokuwa nalo utakuwa na eneo lenye urefu wa Wangapi? Labda tuseme hatua 1, 2, 3. Maanake urefu wa hatua 3 unaweza ukaweka magunia matatu. Na upana wake ni kama hatua moja. Kwa kama utakuwa na urefu wa hatua moja kwa hatua 3, una uwezo wa kuweka magunia matatu. Sasa nataka nikwambie, gunia moja linaingia mashina 60 mpaka 65. Kuzunguka yanaingia mashina 60. Lakini hapa juu huwa yanaingia mashina 5. Ina maana kwamba gunia moja likikupa mashina 65, tuchukulie wastani katika gunia moja ukavuna mashina 40 kwa siku. Maanake kila shina moja utatoa majani mawili. Na yale majani mawili nini kinatokea? Majani mawili mara 40, majani ni majani 80. Fungu moja ukienda sokoni inategemea na msimu, lakini pia inategemea na wapi unako nunua mboga. Kuna mahali mboga zinapatikana nyingi na kuna mahali zinapatikana chache, lakini wastani fungu moja huwa linaingia majani 6 mpaka majani 10. Kumbe wastani wa fungu moja ni majani 8. Kumbe kama utavuna majani 40 mara mbili kwa siku ni majani 80. Ukichukua majani 80 ukagawanya kwa 8 ni mafungu 10. Kumbe kupitia gunia moja kama hili hapa, kupitia gunia moja kama hili kwa siku ninaweza nikapata fungu 10. Nikapata fungu 10. Kama nitapata fungu 10, manake ni kwamba kama hapa nitapata fungu 10, gunia langu la pili nitapata fungu 10, lakini pia gunia la tatu nikapata fungu 10. Fikiria kwa mfano kama hapa tumechanganya, tumeweka salo, lakini pia tumeweka salo, lakini pia tumeweka spinach. Na kama unavyoweza kuona labda hapa kama nitavuna fungu hili hapa, nitavuna shina hili na hapa nitatoa hapa. Maana tayari nimeshapata katika shina moja nimepata majani mangapi? Mawili. Lakini pia hapa nitatoa hili hapa. Na pia nitatoa hili hapa. So unaona tayari? Haya, nikija hapa pia nitatoa hili. Unaweza kuona jinsi ilivyokuwa zuri. Haya, nitatoa pia na hili hapa. Manake tayari katika mashina matatu nimetoa majani 6. Kwa mawili haya, mawili haya, mawili haya hapa. Manake kumbe tayari katika mashina matatu nimetoa karibia na fungu. Hapa nikiongeza majani mawili tayari ni fungu la shilingi 500. Kwa hiyo ninachokuambia ni kitu kabisa ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kwa nini ninakuhamasisha na wewe ufikirie kilimo cha namna hii? Haya, hapa pia nikitoa hili hapa, manake tayari nimeshapata fungu linakwenda kukamilika. Kwa nini nakuhamasisha kuingia katika kilimo hiki? Ni kwa sababu utatumia eneo dogo lakini utapata kazi kubwa. I hope kwamba unaendelea kufaidika na kipindi hiki, na mwisho wa video hii uchukue hatua na wewe ya kuingia katika kilimo hiki. Sababu ya nne kwa nini uingie katika kilimo hiki ni kwa sababu mfumo wa kilimo hiki unapunguza mboga zako kushambuliwa na wadudu, lakini pia mboga kupata magonjwa. Inapunguza mboga zako kushambuliwa na wadudu, lakini pia mboga kupata magonjwa. Kama unavyoweza kuangalia katika mboga yetu kama unavyoona inapendeza, haina shida yoyote. Na kupitia kilimo hiki tunatumia kitunguu. Labda nikupe somo kidogo. Kitunguu kama unavyoweza kuona kitunguu hiki ambacho tumekiotesha hapa. Umeona kitunguu hiki ambacho tumekiotesha hapa. Hichi kitunguu kazi yake ni nini? Kazi yake, harufu ya hichi kitunguu inafukuza wadudu ambao wa mboga zetu. Kama unavyoweza kuona mboga zetu hazina matobo kwa sababu kama unavyoweza kuona hazina matobo kwa sababu hichi kitunguu kinaleta ile harufu ambayo inafukuza wale wadudu. Nafikiri unafahamu moja kati ya janga kubwa kubwa mno kwenye swala la mboga mboga katika nyakati hizi ni kutumia sana dawa na kemikali katika kuzikinga mboga zetu mpaka tunapokwenda kuvuna. Leo hii unakula mboga ambayo unaona kabisa unasikia ile harufu yake. Kapiga dawa asubuhi na jioni mboga inauzwa. Sasa kupitia mfumo huu inakusaidia kupunguza sana matumizi ya madawa na matumizi ya kemikali. Lakini wakati mwingine pia hata ukiamua kutumia organic katika kuzalisha hichi kilimo unaweza, kwa sababu eneo ni dogo na hautatumia nguvu kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ndio sababu ya nne kwa nini ufikirie kilimo cha vertical gardening. Okay, sababu ya tano, kilimo hiki kinatupa uhakika wa mboga. Fikiria kwa mfano haya majani sita nimeyatoa kwenye mashina matatu. Haya majani sita nimeyatoa kwenye mashina matatu. Ina maana sasa angalia, asubuhi tu sasa hivi nimetoa tu mashina, sio mashina zaidi hata ya 10 na 10, lakini nimeshatoa mafungu karibia mawili, karibia matatu. Na hii yote imetoka kwenye mfuko mmoja kama unavyoweza kuona.
Kama unaweza kuona hapa nina mafungu yangu kama matatu hivi, haya hapa. Kumbe kilimo hiki, sababu ya tano, kinatupa uhakika wa mboga. Naomba nikwambie hivi, hata kama usipofikiria kibiashara, fikiria matumizi ya gharama za mboga mboga ambazo unazitumia kwenda kununua. Kama una familia ya watu watano au sita, manake kwa siku unaweza ukawa unatumia labda shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000 kwenye mboga mboga. Kama utatumia ile shilingi 3,000 ukaiokoa, manake kwa siku 30 umeokoa shilingi 90,000. Kibiashara shilingi 60,000 ni kubwa kubwa sana. Lakini pia kupitia kilimo hiki, licha ya kwamba una uhakika wa kupata mboga ya kula nyumbani, lakini una uhakika wa kupata mboga majira yote au mwaka mzima. Kwa nini mwaka mzima? Ni kwa sababu kilimo hiki hakitegemei mvua, na kama nilivyosema katika ile sababu kama ya pili au ya tatu sijakosea, tulisema kwamba inatumia kiasi kidogo cha maji. Inatumia kiasi kidogo cha maji. Kwa hiyo inatupa uhakika wa mboga nyumbani. Kwa hiyo nataka nikwambie moja kati ya kampeni ambayo sisi kama Spinach Pesa tunatamani watu wajue ni angalau kila mtu awe na gunia moja pale nyumbani au magunia mawili. Hatutalia kuhusu njaa. Hicho ni kitu cha msingi natamani ukijue. Na kukumbusha tu kwamba tunaangalia sababu 8 kwa nini ufikirie kuingia kwenye kilimo cha magunia au kilimo cha vertical garden. Sababu ya sita kwa nini ufikirie kuingia kwenye kilimo hiki ni kwa sababu naweza nikasema hakihitaji mtaji mkubwa. Hapa naomba unisikilize vizuri sana kwa umakini. Watu wengi sana kuhusu mtaji imekuwa ni kimbembe, imekuwa ni shughuli. Kijana ametoka chuo anakwambia sina mtaji, ningeanza biashara. Ukimuuliza unataka mtaji wa shilingi ngapi, anakwambia milioni 2, anakwambia milioni 1, anakwambia milioni 5. Nataka nikwambie kupitia kilimo hiki hauhitaji kuwa na mtaji mkubwa, au naweza nikasema kabisa mtaji ni zero. Nikisema mtaji ni zero namaanisha nini? Vitu gani unatakiwa kuwa navyo ili uweze kuandaa kilimo hiki? Unahitaji kuwa na mfuko. Jamani, mfuko ni shilingi ngapi? Unahitaji kuwa na udongo, udongo wowote, uwe tifutifu, uwe mchanga, lakini tutakuelekeza jinsi ya kuuboresha. Unahitaji kuwa na mbolea, inaweza kuwa ni mbolea ya kuku, inaweza kuwa ni mbolea ya ng'ombe. Unahitaji kuwa labda tuseme na mbegu kama unataka kuanza kwenye kitalu kabisa, au unaweza ukatafuta miche. Kitakacho kugharimu hapo ni nini? Labda ni miche, na miche yenyewe labda kile gramu 25 ni shilingi 2500 mpaka shilingi 3000. Haya, ukipiga hesabu udongo, ukipiga hesabu labda mbolea, sijui itakugharimu shilingi ngapi. Kuna mazingira vitu hivi vinapatikana bila changamoto yoyote. Kwa naweza nikasema kuzalisha mfuko mmoja kama huu inaweza kukugharimu labda shilingi 5000 au ikakugharimu shilingi 10,000, tuseme tu shilingi 10,000. Lakini kama utazalisha leo kwa shilingi 10,000 na ukawa na uhakika baada ya mwezi mmoja na nusu ukaanza kupata mafungu 10, hiyo ni biashara kubwa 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 sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, fikiri kuingia kwenye kilimo hiki kwa sababu hakitahitaji mtaji mkubwa. Kumbuka tumesema pale mwanzoni hakitahitaji nguvu kubwa ya kumwagilia, ambayo nguvu kubwa ya kumwagilia maanake ungehitaji nguvu kazi. Hakitatumia gharama kubwa sana kwa mfano ya madawa, maanake yote ingekuhitaji mtaji. Lakini pia hakitatumia gharama kubwa ya maji, yote ingekuhitaji mtaji. Nataka nikwambie kwamba kupitia mfumo huu wa hichi kilimo una uwezo wa kuanzisha bila kutumia mtaji mkubwa. Na sababu ya 8 ambayo ningetamani niweze kushare na wewe, nataka nikwambie kilimo hiki mavuno ni makubwa mno. Unapata mavuno makubwa mno. Kiasi kidogo tu cha eneo una uwezo wa kupata mboga nyingi nyingi sana. Kuna utafiti umefanyika unaonyesha kwamba katika eneo la 25 kwa 15 una uwezo wa kuweka mifuko kama hii 100. Nafikiria mfuko kama huu unaingia mashina 60 mpaka 65. Mashina 60 mpaka 65 ina maana katika mifuko 100 ni wastani wa kupata mashina 6,500. Mashina 6,500 imepigiwa mahesabu kwamba ni sawa na eneo la ekari moja. Sasa fikiria kama eneo dogo tu unaweza ukavuna kiasi kikubwa, manake eneo dogo linaweza likakupa mavuno makubwa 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 sana, na kupitia mavuno haya unao uwezo wa kufanikiwa na ukafanikisha malengo yako kwenye eneo dogo kabisa. Ninayo imani kubwa kabisa kwamba kupitia sababu hizi 8 umenufaika na wewe unapenda kuchukua hatua. Ni kama nakuona vile jinsi ambavyo kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, kama wewe ni kijana uliyetoka chuo na unafikiri namna gani unaweza ukaanzisha kitu kitakachokupa kipato, au ni baba uliyeajiriwa, au ni una kazi zako fulani unatafuta namna weekend utakuwa unafanya kitu gani cha kukuingizia kipato. Nataka nikwambie hichi ni kilimo cha kukifikiria.
Tayari kuna watu wengi sana wanatengeneza pesa, watu wengi sana wana uhakika wa kupata mboga nyumbani, watu wengi tayari wameshaanza kuhudumia majirani, wana masoko wanahudumia, lakini sehemu ambayo wanazalishia hiyo project ni ndogo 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 sana sana sana. Nataka nikwambie hivi, unao uwezo wa wewe kutengeneza kipato kupitia kilimo hiki. Kama ungependa tukushike mkono na wewe ungependa kuweza kuanza hatua kwa hatua, basi tunayo programu yetu. Kupitia programu hii tunakusaidia namna ya kuweza kuanzisha hichi kilimo eneo dogo na wewe ukafanikiwa. Lakini pia tunakufundisha mbinu za masoko, namna gani unaweza ukaingia sokoni na ukajitofautisha na ukafanya kazi kubwa na ukatengeneza kipato pasipo kutumia gharama kubwa. Kama ungependa na wewe kushiriki katika programu hii, basi komenti namba yako hapa chini, hakikisha umetuambia jina lako, mahali unapotokea, tutakupa maelekezo ya namna gani na wewe unaweza ukaanzisha kilimo hiki eneo dogo dogo mno. Asante sana, ni mimi Ahazi Ngessy, mwenye kujali mafanikio yako. All the best, enjoy your dream.
Kwa majina anaitwa Mtu ya Kongo kutoka Dodoma, kitaa Cheusi. Nimefaidika na hizi kilimo cha Profitable Garden kwa asilimia kubwa, maana naona matunda nishaanza kuyapata, naona mboga zangu zimeshaanza kustawi. Mboga mnavyoziona jamani, mnaziona wenyewe kwa macho wenyewe, mnaziona kabisa, ziko gunia kama 7 na maroba madogodogo yako mengi. Hichi kilimo nilikutana nacho Facebook kwenye akaunti ya Mwalimu Ngessy, nikakipenda, nikakianza. Sasa naona sasa nimefikia mafanikio mazuri hadi sasa hivi kwa kweli, hata nikisema. Ila washauri watu wenyewe eneo dogo nyumbani, sio lazima upande maua, unaweza kuweka gunia zako kadhaa za mboga ukapata mboga. Maana unaweza kuweka maua, nyuki zinakung'ata tu. Ila ukaweka mboga, unachuma mboga, ila hesabu yako kununua mboga kila siku inakuwa imekufa. Na unaweza ukauza ukapata na hela. Jamani, hizo hapo mboga mmeziona. Hapa leo nimetoa ndoo nzima kabisa hizo hapo. Mmeziona? Hizo hapo mboga hizo hapo. Si mmeziona? Hii inaitwa Profitable Garden. Kilimo cha kwenye magunia, kilimo cha kisasa zaidi. Hivi vitunguu vyenyewe nimeweka vinasaidia kwa sababu ya wadudu wasile mboga. Si umeona? Umeona wenyewe? Hizi hapa tumeziona, hizi hapa naona tayari hizi nishapita mchumo mara moja hizo hapo. Zishakuwa kuwa kubwa kabisa.
Naitwa Rehema Enoki, natokea Mbagala Chamazi. Mwezi wa kwanza niliona Facebook tangazo la Spinach Pesa kupitia Ahazi Ngessy, nikapenda, ikawa ni fursa kwangu, nikaanza kuchukua hatua na masomo nikaanza kufuatilia, na mimi nikaanza kufuatilia hatua kwa hatua, na mpaka sasa nimefikia hapa, mboga karibia inakwenda sokoni sasa. Nashukuru sana kwa mafunzo. Yaani da, mpaka sasa nilipo siamini. Wamama tusikae tu nyumbani jamani, tukikaa nyumbani huku tunafanya chochote ndo kama hivyo. Na mboga ya kula sihangaiki tena kununua sokoni. Nashukuru sana kwa somo mwalimu. Umetuhamasisha wamama sana sana sana, Mungu akubariki.
Naitwa Israel Membela, natokea mkoa wa Dodoma. Niliweza kukutana na Profitable Garden au na Mwalimu Ngessy kupitia ukurasa wake wa Facebook. Niliyapenda mafunzo yake kwa sababu kabla hapo nilikuwa napenda kuweza kujihusisha na masuala mazima ya kulima mboga, lakini nilikuwa siwezi. Lakini baada ya kukutana na Profitable Garden nikajikuta niko inspired sana na kuweza kuanza kufanya programu hii. Nimeona ina matokeo mazuri na ina faida kubwa kwangu binafsi. Na nilikuwa naomba tu ni washauri wale wote ambao wanafuatilia ukurasa wa Mwalimu Ngessy ya kwamba hizi sio hadithi za abunuwasi au kwamba story ambazo tunapata kwa watu, lakini ni kitu ambacho unaweza ukakifanya mahali popote pale ulipo kwa gharama ndogo kabisa. Nashukuru sana Mwalimu Ngessy, mimi naomba niwatie moyo watu wote ambao wanakufuatilia ya kwamba watapata faida na watanufaika. Lakini pia usiache kufuatilia na usiache kujaribu kwenye eneo lako. Asante sana.
Nashukuru sana mwalimu wangu kwa darasa zuri, nimefaulu. Sasa hivi ninakula mboga, ninauza, najipatia pesa yangu kila siku hapa 20,000 nalala nayo 20, 15 ni pesa ya kufikia. Hivi sasa hivi nina wateja wamekuja kuchukua mboga. Kwa kweli ninajivunia sana. Mungu akubariki sana mwalimu wangu, ninakushukuru sana. Hakika somo lako linaonekana.
Asante sana, na mboga zimekubali sana. Karibu. Nikapanda tena kwenye magunia yangu kama hivi mnavyoona. Nimepanda kwenye magunia, nimechukua viroba ambavyo vingine wametoa simenti wakatupa, mimi nikatembea navyo kwa ajili ya kuongeza kipato. Sasa hivi ninavuna, wateja ninao wanakuja kuchukua. Kwa kweli ninauza. Hiki kilimo ni kizuri, ni kizuri sana. Ninakushukuru sana mwalimu, umekuwa mtu wa faida kwenye maisha yangu. Ninakushukuru sana kwa kunifundisha hiki kilimo cha magunia. Mungu akubariki, Mungu wa mbinguni akubariki sana mwalimu. Asante.
Kwa majina naitwa Rashidi Mkwinda, niko Meru Arusha. Kazi yangu kimsingi mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari Mishupu. Awali kuzunguka nyumba nilikuwa nimeotesha tu maua ya kawaida kama yanavyoonekana kwa upande ule, mengine machache ambayo yamebaki. Lakini baadaye kufuatilia mitandao ya kijamii nikaja kufahamu kumbe unaweza kawa profitable garden. Baada ya kuwafuatilia na hasa kupitia katika mitandao ya kijamii, baadaye tukajiunga katika group la WhatsApp. Baadaye tukaanza kufuatilia darasa kwamba ni namna gani badala ya kuotesha maua ya kawaida kuzunguka nyumba, unaweza kumbe kuotesha mboga ambazo zinaweza kusaidia katika matumizi ya nyumbani na hata pia kwenye biashara. Na ndipo tukaanza kuotesha mboga kama mnavyoziona katika hali hii. Kwa sasa hivi inaenda wiki ya tatu kwenye hizi spinach, lakini pia kuna Chinese na hata vitunguu viko pale, na hata upande wa kule nyuma bado kuna mboga mboga zingine. Kimsingi darasa la Profitable Garden limetusaidia kwa kuweza kujua kumbe unaweza ukawa unaotesha pia mboga kuzunguka nyumbani hata kwa eneo dogo kama hili. Kwa hiyo tunashukuru kwa darasa Profitable Garden, na hii ndio hali halisi kwa sasa. Hatuna tena sababu ya kuweza kuchukua mboga mboga kwenye vibanda, badala yake sasa tunapata mboga za majani kuzunguka kwenye nyumba. Asanteni na karibuni.
Jina naitwa Neema, niko Dodoma, ninaishi Dodoma. Nilisikia habari za Profitable Garden kupitia page ya Instagram, na hapo awali nilikuwa sina mboga nyingi, nilikuwa na mboga tu kidogo, nilikuwa naotesha kwenye viroba vidogo vya mifuko ya simenti, lakini bado mboga ambazo nilikuwa napata zilikuwa haziwezi kukidhi mahitaji ya familia yangu. Kwa hiyo lazima ilikuwa lazima niingie bado sokoni kuweza kujipatia mboga kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini baada ya kupata mafunzo haya Profitable Garden, nimeweza sasa kuweza na mimi kujaribu kuotesha bustani kiroba kama hivi ambavyo unaona, kwa mizi ambazo nimeweza kuzipata za kiroba hiki ambacho ni gunia la kawaida. Tofauti na bado sijaweza kupata bado ile gunia ambalo linaweza kupanda miche mingi na linaweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa nimeotesha, na kama unavyoziona mboga hivi tayari nina mboga nzuri. Ni kama takriban mwezi mmoja nimepata mboga nzuri kabisa, na sasa zitanisaidia kwa ajili ya matumizi ya familia yangu. Na washauri wengine pia wajiunge kupata elimu hii kutoka Profitable Garden, itawasaidia kwa ajili ya kuboresha afya ya familia zao, kuweza kupata mboga za majani za kutosha kwa ajili ya familia, lakini pia kuweza kuongeza kipato. Katika eneo dogo tu unaweza kupata mboga ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya familia na biashara. Asante Profitable Garden.
Habari za muda huu, kwa majina yangu naitwa Mese Gadwin, naishi Dodoma. Ni mwanzilishi wa taasisi ya Mercy Empowerment Foundation, lakini pia ndiye mwenyekiti. Tuko eneo la Miuji hapa Dodoma. Tumekuwa tukifanya kazi ya kuwawezesha watu, watoto, wanawake, vijana, hasa watoto walio kwenye mazingira magumu na wanawake ambao wana changamoto mbalimbali kwenye maisha hasa za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafikia kwa elimu ya ujasiriamali, lakini pia tumekuwa tukiwasaidia watoto katika mahitaji mbalimbali ya shule, lakini kazi zetu zimekuwa zikikwama mara nyingi kwa sababu ya ukosefu wa fedha na wataalam pia kwa ajili ya kuwezesha kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea. Na baada ya kupitia changamoto nyingi, tukapata nafasi pia ya kukutana na Mwalimu Ahazi Ngessy ambaye amekuwa akiwasaidia na kuwashika mkono wajasiriamali na watu mbalimbali ambao wana lengo la kufanya mambo katika maisha yao, lakini wamekuwa wakikwama kwa sababu mbalimbali. Na baada ya kukutana naye Tumeweza kupata nafasi ya kukaa naye siku 3 hapa Dodoma. Alifika kututembelea na kutushika mkono katika mradi wa Profit Garden pamoja na ufugaji wa kuku, na kwa kweli imekuwa ni wakati mzuri sana kwetu kama taasisi. Tumejifunza mambo mazuri mengi na tunaona sasa ile changamoto ya kukosa fedha au kukosa mbinu za kuwezesha miradi kuenda imefikia mwisho. Hapa ni baadhi ya kazi ambazo tumeweza kufanya. Tumeweza kuotesha miche katika mifuko kama ambavyo unaona hapa kwenye picha hii. Huu ni mfuko ambao umeoteshwa mboga. Mfuko huu wenye mboga. Kwenye mfuko kama huu unaweza kuotesha miche kwa mpaka 60 au 70. Na tunaona hii miche sasa hivi ni siku ya pili tu, lakini tayari imeshasimama vizuri, inaonekana vizuri. Naona mfuko mwingine huu tumeweza kuotesha hapa. Kwa hiyo hii ni moja ya eneo ambalo tumelichagua kama shamba darasa. Tutakuwa tukiwafundisha wanawake, vijana na mtu yeyote yule ambaye ana lengo la kutaka kujifunza kutumia nafasi ndogo kuweza kufanya kilimo cha bustani. Tumeweza kuweka gunia lingine ili kilimo kinaendelea. Zetu ziko hapa, miche imeshakuwa hivi. Leo ni na wiki 2 sasa, karibu tunaanza kuchuma machainizi yetu hapa.
Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala. Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala.